Kuna video moja ikiwa imesambaa mitandaoni ikimwonyesha waziri mkuu wa Qatar anaitwa Mohammed Bin Al Thani akiwa ameshutumu Irani kwa kuivamia nchi yake ya Qatar na akatoa maoni yake. Anasemaje? Anasema hivi: “Tunahisi kama tumesalitiwa sana, na hii ni mara ya pili jambo kama hili kutokea. Inaonekana mashambulizi haya yalikuwa yamepangwa mapema. Vita ilipoanza tu, labda baada ya saa 1, nchi za Ghuba zilianza kushambuliwa mara moja. Kabla ya vita hivi, sisi sote tulisema mara nyingi kwamba hatutoshiriki katika mashambulizi au vita dhidi ya majirani zetu. Tulitaka eneo letu liwe la amani. Tulikuwa pia tukisaidia Irani na Marekani kufikia suluhisho la kidiplomasia. Lakini kosa hili kubwa la Irani kutushambulia, nchi za Ghuba zimeharibu kila kitu.” Mwisho wa nukuu. Naam, watazamaji wapendwa wa Tamaduni Africa News, haya ndo maneno yake huyu waziri mkuu wa Qatar akizungumzia namna gani wamesalitiwa na Irani kushambuliwa kwenye nchi zao, nchi ya Qatar na nchi za Ghuba kwa ujumla, nchi za Kiarabu. Ni nini maoni yako? Tuandikie kwenye comment.
It is a big sense of betrayal. This is the second time. That's why it's also like for us, it's been something really significant to see the attack, which was showing that being pre-planned. Like once the war started, just maybe an hour after the start of the war, Qatar and the other Gulf countries being attacked right away. And all of us before this war, and repeatedly we've been saying and repeating that we are not going to take part of any attacks or any wars against our neighbors. We would like to see a peaceful neighborhood. We were helping Iran and the United States in reaching diplomatic solutions. But this miscalculation by the Iranians to attack the Gulf countries has destroyed everything, actually. We would be like the glimpse of hope to bring some diplomatic solutions to the current conflict, and to be attacked by one of the parties of that conflict. We will prioritize, of course, defending our country and making sure that our people lives goes normally, and they, as much as possible, they don't feel these threats coming to our country.